Nimefika hapa mimi saa 2 kasorobo, nimekuta watu tayari wameanza kuangalia majina yao kwenye kuta za jengo hili, lakini na wale ambao tulikuwa tunajua namba zetu toka awali tumekwenda tukachukua foleni na tayari nimeshapiga kura. Nimeona utaratibu wao wamepanga vizuri. Sanduku la kwanza ni la mwenyekiti, sanduku la pili ni la kundi la wanawake, sanduku la tatu ni la wajumbe mchanganyiko. Kwa hivyo mtu ukishapewa zile karatasi unajua kabisa, na tumeambiwa ile ya kwanza andike 1, 2, 3 ili iwe rahisi. Mtu akishapiga kura ajue ile ya kwanza anaenda kupiga kwa mwenyekiti, ya pili anapiga kundi la wakina wanawake, la tatu wajumbe mchanganyiko. Inakuwa nyepesi, na nimeona pia kuna uharaka wa kutosha. Watu wanakuja wanapiga kura, haichukui muda mrefu, wanamaliza. Kwa hivyo tunategemea watu wengi watapiga na asilimia kubwa sana itajitokeza. Mimi niendelee kuwasihi sana ndugu zangu ambao ndio wanamkamka, basi wawahi kwenye vituo wapige kura kama hivi sasa hivi sisi tushapiga, tuendelee na shughuli zetu. Tumekutana na wafanyabiashara mbalimbali wakubwa na wadogo, wanasiasa wakongwe, wastaafu, watu mbalimbali wamekuja wamepiga kura zao mapema na tayari wameshaondoka kuendelea na shughuli zao. Kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametangaza, leo ni siku ya mapumziko. Kwa hivyo tutumie fursa hii ya mapumziko kwa maana ya kufanya zoezi hili kubwa kwa mustakabali wa nchi yetu, ya kutekeleza demokrasia, ya kupata viongozi katika maeneo yetu. Mimi niwaambie tu wananchi, ukishapiga kura wewe pumzika, kwa sababu tuna mawakala katika maeneo haya. Kura hii ina usiri mkubwa, kura hii inafanyika katika hali ya uadilifu mkubwa. Tuna vyombo vya usalama hapa viko katika kuhakikisha kwamba zoezi hili linasimamiwa vizuri. Hakutakuwa na aina yoyote ya udanganyifu, hakutakuwa na aina yoyote ya kusababisha mtu abaki akisubiri kama vile kwamba kuna jambo baya litatokea. Ampige kura, aondoke, aamini kwamba tunaye mawakala wetu ambao watasimamia zoezi hili, litaenda kwa uhuru na kwa haki, na tutapata viongozi wazuri ambao watatusaidia katika maendeleo mkoani kwetu. Tuna vituo 5,406 ambapo tulikuwa na 4,000, lakini vilikuja kuongezwa baada ya uhitaji wa wananchi katika maeneo mbalimbali, na hatimaye sasa tuna hivyo vituo ambavyo vitahusika katika upigaji kura.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.